Mtazamaji wa Niyako TV, jina langu ni Saidi Ali Enjoy. Tupo na katibu wa wilaya ya Ubungo. Katibu, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, tusijue wewe.
Salama kabisa, karibu.
Tunaona mmetoka kwenye mkutano. Kwa faida ya mtazamaji, huu mkutano lengo lake ni nini na maono yake ni nini haswa?
Ya, kama sekretariat tupo kwenye ziara maalum ambayo tunapita maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusikiliza, kukaa na wanachama wetu, kuzungumza na viongozi wetu mbalimbali, kuona hali ya kisiasa, lakini kuona utekelezaji wa ilani, miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa, na kikubwa zaidi tunakwenda kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinakabili wananchi pamoja na viongozi wa chama. Kwa leo tupo kata ya Msigani, kwenye jimbo letu la Kibamba, wilaya ya Ubungo, na tumekuja hapa kukutana na viongozi mbalimbali wanachama kwa ajili ya kuja kukiimarisha chama. Kazi ya sekretariat ya Chama cha Mapinduzi ambao mimi ndio mwenyekiti wake ni kuimarisha chama. Tunasikiliza shida zao, tunasikiliza kero zao za ndani ya chama na nje ya chama, lakini tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wenzetu, kwa maana zinawakabili wanachama lakini na viongozi wa chama. Lakini kubwa zaidi, kama unavyojua, mwaka wa uchaguzi. Kwa tunaimarishana kwa ajili ya kusonga mbele kwenye chaguzi zetu, kuona wapi maeneo gani ambayo tuliahidi hatujatekeleza, ahadi mbalimbali zimekwama wapi, tuweze kufanya kazi, tuweze kuendelea mengine. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuimarishana na kuimarisha Chama cha Mapinduzi ili kuweza kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri.
Nyinyi kama viongozi wa chama wa ngazi ya juu ya wilaya, mipango yenu ni nini kuelekea uchaguzi huu wa serikali za mitaa wa mwezi wa 6?
Ndio. Ya, kwa sisi tunasubiri ratiba kamili ambayo watatoa wenzetu kwa maana ya tume, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo tuko timamu, tumejipanga kama nilivyosema au unavyosema maneno yote kwamba sisi siku zote tupo kazini. Kwa hiyo muda huu sasa hivi tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba mipango yetu ya ndani tunayojua inaendelea, lakini mipango ya nje ni kuhakikisha kwamba kero za wananchi zinatatuliwa, kuhakikisha kwamba shida za watu zinasikilizwa na kuhakikisha kwamba viongozi wetu wanaendelea kuwajibika kwa majukumu yao na kufanya hali ya kisiasa iendelee kuwa tulivu. Kama unavyojua, bila CCM maana yake mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo tunajitahidi kupambana kazi zetu angalau tuweze kuunganisha viongozi na wanachama waweze kuhakikisha kwamba tunafanikisha kwenye kupata viongozi bora ndani ya CCM, lakini pia viongozi bora ambao wanafaa, wenye sifa na wenye malezi ya Chama cha Mapinduzi.
Hii imekuwa ni mikutano ya ndani, lakini vipi mmepanga kufanya mikutano ya hadhara kama wenzenu wanavyofanya hivi sasa, au bado hamko kwenye mipango hiyo ya kufanya mikutano?
Ya, sisi kama ilivyo ada tunafanya mikutano ya ndani na mikutano ya nje. Hivi ninavyozungumza tuna mikutano kadhaa ambayo tumeiandaa, tutaifanya kwenye maeneo mbalimbali. Kila weekend sisi ni mikutano. Na Chama cha Mapinduzi la Ubungo tumeshaanza uchaguzi. Kila weekend ya Mungu, yani kila Jumamosi na Jumapili sisi tunafanya mikutano ya hadhara. Hata hapo umesikia tunajiandaa na mkutano tarehe 24 tunaofanya pale stendi ya Malamba Mawili. Tunakwenda kueleza wananchi, kusikiza shida za wananchi na kutatua kero za wananchi ambazo zipo. Kama sehemu ya viongozi wa chama tunasemea serikali, tukipatana na viongozi wa serikali. Chama kinaandaa mikutano na tutafanya kila weekend ambayo kila weekend baada ya mikutano hii tunaweza kufanya mikutano yetu na tutakwenda kwa ajili ya kufanya kazi kubwa ya kuimarisha chama na wananchi wakajue nini tunafanya.
Sifa nyingi ziende kwa mbunge wa jimbo hili Issa Jumanne Mtemvu. Nimeona jimbo la nini kata ya Msigani wameupiga mwingi sana baada ya kuona kusikia, sababu mimi ni mmoja wa watu ambao tulikuwa kwenye huu mkutano, nilikuwa nikisikiliza hii kata ya Msigani kwamba wametengeneza zahanati, kuna barabara. Sifa hizi ziende kwenu.
Ya, kimsingi sifa zote kwa ujumla wake zinakwenda kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye sifa hizo tunajua wapo waliotusimamia na waliotusimamia kwa maana walisimamia ilani. Yuko Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kiongozi wetu mkuu wa chama lakini na serikali, na tunatoa fedha nyingi mama yetu. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ambaye anafanya kazi kubwa kiasi kwamba anasemea anahangaika, lakini kipekee zaidi wenye viti wetu wa mitaa na wajumbe wao. Bila wenye viti wa mitaa tusingeweza kupata maendeleo haya. Hivi ninavyoongea kwenye kata yetu ya Msigani hii tayari tuna zahanati za kutosha. Katika mitaa mitano tuna zahanati tatu ambazo zahanati moja inajitegemea kwenye mtaa wake na zahanati mbili zina share mtaa moja moja. Kwa maana hiyo unaona kabisa kero ya afya imeshakamilika. Ukija kwenye miradi ya barabara, tumetandika barabara za kutosha za zege. Yako maeneo changamoto kwa sababu ya mvua na milima hii, lakini na yenyewe DMDP inakwenda kufanya kazi yake. Lakini pia ukija kwenye upande wa sekta ya maji, changamoto zikiwepo nyingi, lakini sasa hivi changamoto nyingi zimetatuliwa, na hivi ninavyoongea tuna project moja kubwa sana ya hela fedha nyingi sana ambazo serikali imeshatoa kupitia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Wizara ya Maji pale Bangalo Kwenye kilima hewa pale wataandaa maji Bangulo, watatoa maji mengi pale ambayo yatashuka kuja kata ya Msigani na kwenda kata ya Kwembe. Kwa hiyo kero hiyo itakuwa itatuliwa. Ukija kwenye jimbo hili pia, ukienda pale Mbezi tuna matanki makubwa ya Mshikamano, ukienda Goba tuna tanki kubwa la Tegeta A. Kwa kero maji kwetu sisi ni agenda ambayo tunakwenda kuifunga ndani ya miezi michache kama mwezi 6 au tutamaliza. Changamoto zibaki ndogo ndogo tu ambazo tumezungumza wazi, zikiwa changamoto za miundombinu kwa sababu ya mazingira, na kila ukitatua changamoto moja italeta changamoto zingine. Kwa hiyo kazi yetu sisi kuendelea kusimama na kuchangamoto changamoto zote zinazotokeza.
Basi nikushukuru sana ndugu katibu, mimi niendelee kusikiliza muziki mzuri sana wa CCM. Asante sana.
Asante sana na washukuru sana NIYAKO TV, Niyako Online TV, kwa maana kwamba mnaendelea kuhabarisha umma, muendelee kuhabarisha umma, msichoke, na muendelee kuyasema na kuyaonyesha yale ambayo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya. Ni mengi yanafanywa na wajibu wetu kuyasema. Asante sana.
Shukrani. Bana, hayo ni machache ambayo akizungumza katibu wa CCM wilaya ya Ubungo katika mkutano huu wa ndani wa CCM katika kata ya Msigani katika wilaya ya Ubungo. Jina langu ni Saidi Ali Enjoy, nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram kama NIYAKO TV. Asante.